Katibu wa Kamati Maalumu ya NEC Idara ya Itikadi na Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamisi, amesema Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania kuendelea kuwaunga mkono viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kuleta dola ifikapo 2025. Amesema hayo akifungua kongamano la Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Dimani Kichama, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Aidha, amewataka wanajumuiya ya wafanya biashara wa soko la Mwanakwerekwe kuchukua tahadhari katika ufanyaji wa kazi zao. Pia amewashukuru wajumbe wote wa majimbo matano kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka makongamano yenye mafunzo maalum.
Kina mama jeshi kubwa watatuweza kweli, hata wakiungana matusi kututukana. Samia mama lao, Mwinyi baba lao, Chatanda shangazi yao, Shomari bibi yao, Suzani halo yao, Tunu dada yao, UWT oye! Kwa sababu tunasema UWT jeshi kubwa na ushindi unaonekana asubuhi. Naamini ya kwamba ili tushinde, mnajua UWT. Sasa hivi formula yetu tunacheza vipi? 4-4-2. Kweli si kweli? Maana tunapiga mafunzo, tunapiga makongamano, lakini pia tunahakikisha tunaamizana kwenye uandikishaji wa daftari. Hapo vipi? Bila kuhimizana kwenye daftari, bila kuhakikisha vijana wetu wanakuwa na sifa kwenda kupiga kura, hapo tutakuwa lile jeshi kubwa halijafanya kazi ya mama, haijafanya kazi ya kaka. Na sisi tumemaliza ndani ya CCM. Mara hii tunataka kumpa kura nyingi tena za heshima Daktari Samia Suluhu Hassan. Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Mwinyi kupitia mkutano huu wa UWT kwamba wasiwe na wasiwasi na kura zao. Tutahakikisha UWT kama jeshi kubwa, daftari linalokuja Januari hakuna kijana wetu atakosa kwenda kuandikisha. Kweli si kweli? Na tukifika siku ya kupiga kura, watoto si ndio sema mazao, kina baba si ndio sio waume zao, wake zao, sio? Sasa hapo anachomoka mtu kweli?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania Zuhura Suleiman Ali amesema lengo la kongamano hilo ni kuhimizana kwa ajili ya daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na mafunzo ya uongozi.
Haya, kwa jina naitwa Zuhura Suleiman, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dimani. Leo tupo hapa kwa tuko kwenye kuadhimisha wiki yetu ya kina mama baada ya kurudi wapi Songea. Kwa hiyo tunaendeleza jambo letu. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa kongamano letu, ni mafunzo kuanzia tawi mpaka wilaya. Wote wapo hapa leo kwa mafunzo maalum. Sasa hivi unajua tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa hiyo tuko tunahimizana kuhusu daftari, kuhusu uongozi, nini uongozi na tufanye nini. Tuna mambo yetu haya ya ujasiriamali pamoja na mambo mengine.
Kongamano hili limebeba dhamira gani ama maudhui gani kuelekea katika kuadhimisha Umoja wa Wanawake Tanzania?
Hii na maudhui makubwa ya kwanza, wanawake tujitambue katika uongozi, manake kujiamini, mwanamke na uongozi ndio jambo kubwa, mwanamke na uongozi tuwe mbele kabisa. Sasa hivi si tuna ile 50-50, kwa hiyo sasa hivi nafikiri tuko kwenye 70-80 huko wanawake. Hili ni jambo kubwa kabisa lilokuwa la mwanzo pamoja na daftari, kwa sababu sasa hivi uchaguzi tayari kwetu, wenzetu bara washaanza nini serikali za mitaa. Sisi mwakani huku tunakuja kwenye serikali nini katika uchaguzi wetu wa serikali wabunge wakilishi.
Ushauri gani kwa jumuiya nyingine ambazo ziko katika mwendelezo huu ama zinazo pia zinatakiwa kufanya?
Mie na ushauri kwa jumuiya zetu za vijana, za wazazi, sote tuwe karibu na wanachama wetu kwa wa chini, kwa sababu siku zote tukifanya mafunzo jimbo, wadi na kwa nini, lakini chini kabisa ndio kuliko wanachama. Kwa hiyo ukimwelimisha nani mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, unakuwa umewafikisha moja kwa moja wananchi wa chini wote, kwa sababu wilaya, jimbo hawana watu, ni watu matawi. Kwa hiyo sote tushirikiane tufanye jambo hili, na nafikiri jumuiya zote ziko makini kwa hili.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrishowali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP.